Miaka 4 iliyopita uchumi wa mkoa wa Njombe uliegemea zaidi katika mazao ya misitu kama mbao na nguzo, mazao ambayo yalikuja kuachwa mbali kwa bei ya kuuza na faida dhidi ya zao la parachichi. Ni mkoa ambao una neema ya kila aina ya fursa za uchumi wa haraka na wa muda mrefu kama kilimo, uvuvi, madini na usafirishaji na hata huduma za elimu na afya. Hii ndiyo Njombe iliyobarikiwa yenye hali ya hewa ya baridi ikiongozwa na wilaya Makete ambayo hufikia mpaka kiwango cha joto la sentigredi 0. Kufuatia mkururu huo wa fursa, imebainika kuwa kuna changamoto ya bidhaa kupenya katika masoko ya nje ya nchi ikiwemo zao la parachichi maarufu kama dhahabu ya kijani ambayo ni kimbilio la wakulima wengi kwa sasa duniani kutokana na mahitaji yake kuwa makubwa katika soko la dunia hasa mabara ya Ulaya na Asia. Wengi hujikuta wakiishia kuziachia nchi za jirani fursa ya kuuza matunda na mbogamboga katika nchi za Ulaya, si tu kwa kutojua jiografia bali kukosa utambulisho wa bidhaa maarufu kama barcode. Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC kimetambua changamoto zinazowakabili wakulima na wafanyabiashara wakubwa na wadogo kibiashara katika soko la dunia na kuamua kuweka mafunzo maalum ya kiujasiriamali kwa wafanyabiashara na kuzishirikisha taasisi binafsi na za serikali kutoa elimu ili kuwezesha bidhaa hususani za mkoa wa Njombe kuweza kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Na hapa utawasikia wataalamu mmoja baada ya mwingine wakieleza juu ya elimu wanayotoa kufanikisha bidhaa za mkoa wa Njombe kuingia katika masoko mbalimbali ya kimataifa.
Yangu mimi naitwa Gaspar Matiku, ni afisa vipimo mkuu, nipo makao makuu ya wakala wa vipimo. Tumekuja hapa Njombe, tulitokea Iringa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kutoa uelewa wa umuhimu wa matumizi ya vipimo sahihi kwa wajasiriamali ambao wanasindika na kufungasha bidhaa mbalimbali. Na kwa kuwa wajasiriamali hawa wanahitaji kukua kibiashara, ikiwezekana wawe na masoko ndani na nje ya nchi. Sasa ili uweze kuweza kutoa biashara yako uweze kukua na hata kushindana kwenye masoko ya ndani na nje, ni lazima uwe na ubora unaokubalika. Na mjasiriamali bidhaa yote anayotengeneza, ili aitengeneze katika ubora unaotakiwa, cha msingi kabisa ni lazima azingatie matumizi ya vipimo sahihi katika utengenezaji au uandaaji wa hiyo bidhaa yake. Kwa hiyo sisi wakala wa vipimo tunalo jukumu hilo, ndio tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali, kuwaelekeza na kuwasisitiza namna bora ya kutumia vipimo katika shughuli zao, na ni vipimo vya aina gani wanahitaji kuvitumia kwa aina ya shughuli wanazofanya za uzalishaji. Kwa lengo ni kuwaona siku moja wanatoka kwenye usumbufu wa kutembea na bidhaa mkononi, wafike mahala sasa bidhaa zao ziweze kukubalika hata kwenye masupermarket, kwa kuwa zitakuwa zina viwango vinavyokubalika katika hadhi ya kimataifa na hata ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa tunalolifanya hilo.
Walileta baadhi ya bidhaa hapa kama maonyesho, pengine umeziona zina shida gani kwenye vipimo?
Ya bidhaa zao nyingi kama tulivyoziangalia zina mapungufu mengi na machache kuhusia kwa hasa ya kivipimo. Hii ni kutokana na kwamba wengi wamekuwa wakifanya biashara hizi, shughuli hizi kwa mazoea, walikuwa hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo kupitia hii kidogo tumeona kumbe bado tunayo kazi ya kuendelea kuelimisha watu wazalishe biashara na bidhaa zao kwa kutumia vipimo vilivyo sahihi na vinavyokubalika. Kwa sababu hata ufungashaji una taratibu na sheria zake, ni jinsi gani ufungashe, na uandishi kwenye hivyo vifungashio, nayo sheria imeelekeza unatakiwa uandike vipi kwenye kujitambulisha, aina ya bidhaa unazalisha na hata kuonyesha kiasi ulichoweka au ulichofungasha kwenye hiyo bidhaa yao. Kwa hiyo ni moja ya zoezi kubwa ambalo tunalifanya, na nashukuru wamelipokea na wamelielewa vizuri na wamefurahia kweli. Walikuwa wanasema walifanya bila kujua, lakini walipopata elimu kama hii itawasaidia, na sasa wanaenda kubadilisha utengenezaji na ufungashaji wa bidhaa zao.
Ukiachana na wajasiriamali ambao wako hapa leo, lakini wafanyabiashara wamekuwa wakitumia vipimo ambavyo sio rasmi, ikiwemo lita, ndoo. Pengine kama idara ya vipimo au wakala wa vipimo, mnafanya nini kuondoa hivyo vifaa ambavyo sio rasmi vinavyotumika kwenye upimaji?
Ya, kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza ni kwamba Pamoja na kusimamia matumizi ya vipimo, lakini pia tunalo jukumu la kuwaelimisha watu wajue umuhimu wa kutumia vipimo ambavyo ni rasmi. Kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye matumizi ya vipimo rasmi, ambao wanatumia hivi vipimo ambavyo havitambuliki kisheria, tunaita ni vipimo batili, matumizi ya ndoo, makopo. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuelimisha na kuwaonyesha faida ya kutumia vipimo vilivyo sahihi na hasara ya kutumia vipimo visivyo rasmi hamna. Kwa hiyo tunaendelea na elimu, lakini kwa sababu pia ni katazo la sheria kutokutumia vipimo ambavyo sio rasmi, tunasimamia sheria. Kwa hiyo tunafanya yote mawili kwa wakati mmoja. Lakini kwanza kikubwa tumezingatia kutoa elimu, baada ya hapo ndio tunaingia kwenye usimamizi wa kisheria zaidi.
Sheria inasemaje?
Sheria inaelekeza kwamba biashara aina yote lazima ifanyike kwa kutumia vipimo ambavyo ni rasmi, ambavyo vimehakikiwa, vimekaguliwa na kuthibitishwa usahihi wake na ofisi ya wakala wa vipimo. Na wakala wa vipimo ndiye amepewa jukumu hilo katika nchi hii kusimamia vipimo vyote, kuona kwamba vipimo vinavyotumika kwenye matumizi ya biashara viko sahihi. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tunalisimamia kwa staili hiyo niliyoeleza, tunatoa elimu lakini pia na kusimamia sheria.
Okay, kwa mimi ninaitwa Everlight Matinga, ninafanya kazi mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kama mkemia, na nachukua fursa hii kuwashukuru sana TWCC kutualika kuja kuwa wawezeshaji katika mafunzo haya ambayo ni ya wajasiriamali wadogo wa mkoa huu wa Njombe. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, na niseme tu kwamba katika mafunzo haya sisi kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali tunalo jukumu zima la kutekeleza sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 ambayo inashughulika sana na kusimamia kemikali za viwandani na majumbani. Wajasiriamali wadogo tulionao ni watumiaji wazuri wa kemikali hizo kama malighafi ya kutengeneza bidhaa kama vile sabuni, kufanya tie and dye au batiki tunaita, au kutengeneza vitu mbalimbali kama vipodozi. Kwa hiyo wanahitaji kutumia kemikali, lakini kemikali ni nzuri na zinatumika katika mambo kama hayo, lakini zinaweza zikatumika vinginevyo au zikatumika kwa njia isiyo salama. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni kuwafundisha wajasiriamali kutumia kemikali kwa njia salama, yaani matumizi salama ya kemikali ili wasidhurike. Mwisho wa siku tupate bidhaa bora, tubaki na watu wetu wakiwa hawajaathirika na kemikali, na mwisho waweze kufanikiwa kiuchumi na kuinuka, hatimaye tupate kuinua uchumi wa nchi na pato la nchi yetu. Na niseme tu kwamba mkemia mkuu wa serikali ndiye msajili wa kemikali za viwandani na majumbani.
Changamoto kwa wajasi.
Ndiyo maana nimesema kwamba sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali inatekelezwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika kazi hii, mojawapo ikiwa kukosa uelewa. Si wajasiriamali wote wanajitokeza kuja kupata mafunzo. Wakati mwingine wanaitwa, wanachelea kuja, na wengine walikuwa labda wameanza biashara hizo kabla hawajapata mafunzo kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Lakini hatuna budi kusema kwamba tunafanya mchakato wa kuwafikia wote ili tuweze kujua kwamba wajasiriamali wanazalisha bidhaa zao kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia malighafi za kemikali kwa njia ya kiusalama.
Ofisi ya mkemia mkuu ina njia yoyote ya kutambua bidhaa ambazo zimetumia kemikali bila usahihi?
Sisi tunalo jukumu la kuangalia kemikali ambazo zinaingizwa au kutoka. Zinaletwa kemikali sahihi, zinatoka kemikali sahihi kwenda nje ya nchi au kupita katika mipaka yetu, kwa sababu nchi yetu pia imefanyika daraja la kupitisha kemikali kupeleka katika nchi nyingine. Na ipo mikataba ya kimataifa inayoridhia kupitisha kemikali fulani fulani na nyingine haziruhusiwi, pengine zimekwisha ondolewa katika mlolongo wa kutumika. Kwa hiyo mamlaka inayo jukumu la kuangalia kwamba nchi inapata kemikali zilizo bora. Ndio maana wadau wote wa kemikali, watumiaji, wasafirishaji, watengenezaji, Wanaopeleka nje ya nchi wanasajiliwa na mkemia mkuu ili kutambulikana na kemikali zenyewe zinasajiliwa. Kwa hiyo tunasajili mtu kama mtu, tunasajili eneo analofanyia biashara, tukisha kusajili tutakukagua. Tunasajili pia kemikali moja moja ambazo yule mtu au yule mdau anashughulika nazo. Kwa hiyo ndio maana utakuta inatakiwa kuangaliwa kemikali gani ambazo zinaingia kwenye nchi ili tusije tukafanya nchi yetu kuwa ni eneo la kuleta kemikali mbovu, mwisho tukaharibu afya za watu na mazingira, ambayo ni kazi ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kulinda afya ya watu na mazingira.
Tathmini ya semina siku mbili ya ujasiriamali wanawake kwa hapa Njombe, mnaweza kuona mmewabadilisha kwa namna gani?
Ninaweza kusema nimefanikiwa 90%. 10% iliyobaki ni wao watakapotekeleza, nitakapopata matokeo nitajua wamenielewa. Lakini kwa kufundishwa wamefurahia mafunzo haya, na tuna mkakati pia wa kurudi na kufundisha tena na tena. Najua wao watakuwa mabalozi wazuri kupeleka elimu hii kwa wenzao. Wenzao watakaposikia, basi tutakapoitisha mafunzo mengine, najua tena au feedback au mrejesho utakuwa mkubwa, na pia tutapata wengine ambao tutawaelimisha. Mwisho tutakuwa tumeenea mkoa wa Njombe wote na tutazalisha bidhaa ambazo zimezalishwa kwa ubora na kwa viwango, kwa sababu tumekuwa tukifundisha taasisi mbalimbali. Sisi mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu pia tukiwa mojawapo.
Bakodi ndio kikwazo kikubwa katika kufanya biashara kimataifa. Wajasiriamali na wafanyabiashara wamepewa elimu ya umuhimu wa bakodi ambayo ni utambulisho wa bidhaa sokoni kama wanavyobainisha.
Taasisi ya GS1 Tanzania ndio taasisi pekee iliyopewa mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa huduma hizi za barcode ambazo kwa Kiswahili zinaitwa msimbo milia. Tunatoa barcode hizi kwa wajasiriamali wadogo kabisa, wakati na wafanyabiashara wale wakubwa kabisa, na wote tunao. Faida kubwa kwa wajasiriamali, kwa sababu kwa sehemu kubwa wafanyabiashara wakubwa wanajua faida ya barcode na umuhimu wake. Lakini kwa hao wajasiriamali wadogo ambao kwa sasa hivi wengi wao wanatengeneza bidhaa nzuri sana, zinatakiwa kuleta ushindani kwenye supermarket ukilinganisha na bidhaa za kutoka nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo GS1 Tanzania tunahakikisha tunawafikia popote pale walipo, kuwapa elimu ya faida na umuhimu wa barcode kwa bidhaa zao. Faida mbili tatu ambazo ni muhimu sana kwao na wanakosa fursa kwa kutokuwa na barcode ni kwamba ukiwa na bidhaa nzuri kwa kiwango gani, kama haina barcode, bidhaa yako haiwezi kupokelewa supermarket. Uwe na bidhaa nzuri kwa kiwango gani, bidhaa yako kama haina barcode haiwezi kuvuka mipaka ya nchi yetu. Iwe unavuka kwa gari, hautavuka, utavuka wewe, bidhaa itabaki kwa sababu haina barcode. Lakini pia kama ni kwa ndege, bidhaa haitavuka, haitapanda ndege kama haina barcode. Lakini tunawaambia watengeneze bidhaa zenye ubora, wapeleke supermarket, ambako supermarket uwezekano wa kupata masoko ya nje ni mkubwa. Na tunao wajasiriamali wadogo kabisa ambao baada ya kupata mafunzo kama haya tuliyoyatoa hapa Njombe, wakaenda kuyafanyia kazi kwa maana ya kuboresha vifungashio, lebo zao na kuweka barcode, walifanikiwa kupeleka supermarket. Wapo waliofanikiwa kupata masoko ya nje ya nchi, kwa sababu supermarket ni sehemu ambayo wanaingia watu wa mataifa mbalimbali kufanya manunuzi kule. Kwa hiyo kwa kufanikiwa tu kuingiza bidhaa yako supermarket, unakuwa umetanua wigo wa soko la bidhaa yako, kwamba Mkenya, Mrwanda, Mrundi, Mzambia anaweza akapita kule akakutana na bidhaa yako akainunua. Baada ya kufika kwao akaomba mfanye na wewe biashara baada ya kugundua bidhaa yako ni nzuri. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwa wajasiriamali wadogo kama hao tuliowapa mafunzo hapa Njombe kuhakikisha wanapeleka bidhaa zao supermarket. Hilo ndilo kubwa lililotuleta hapa. Na walau nimejaribu kutembea kwenye bidhaa zao, nimeona wana bidhaa nyingi sana ambazo ni nzuri. Nyingi sana ambazo watu wanaofanya manunuzi supermarket wanakosa fursa ya kukutana na hizo bidhaa, kwa sababu nyingi zinaishia kwenye masoko holela. Masoko yote ambayo sio rasmi tunaita ni masoko holela. Lakini sasa tumewapa elimu namna ya kuwa na vifungashio bora, kuna wengine wana vifungashio sio vizuri, namna ya kutengeneza lebo nzuri, waweke na barcode, taarifa zinazotakiwa kuwepo kisheria kwenye lebo zao ziwepo, wameelekezwa na mtu wa vipimo, ili mwisho wa siku basi waweze kuingia kwenye masoko yote yote rasmi. Hiyo ndio faida kubwa ya barcode.
Barcode gharama zake zinaonekana kuwa ziko juu sana. Vipi kwa hawa wajasiriamali, kuna mpango wowote labda wa kuwafikiria kwenye hili?
Okay, gharama ya barcode Sijui ukisema gharama sana ni kwa kiwango gani, lakini kwa wajasiriamali wadogo kama hivi tumekuja leo hapa tunatoa ofa, na mara zote tunapokutana na wajasiriamali tunatoa ofa kwamba watalipa shilingi 120,000 kwa wajasiriamali wadogo bila kujali una bidhaa ya aina gani. Japokuwa ukitupigia simu katika hali ya kawaida, kwa mfano bidhaa ya mafuta ya kula ni shilingi 1,420,000, lakini leo hapa tumewapa ofa, tumewambia walipe kwa hiyo bei ya punguzo. Wanaotengeneza sabuni ya maji iwe ya kipande, gharama zake halisi ni shilingi 320,000, lakini leo tumewaambia hapa watalipa kwa hiyo bei ya ofa niliyowaambia. Kwa hiyo ni kweli kwa wajasiriamali wadogo ni gharama ndogo, lakini wapo wanaozimudu.
Baadhi wameenda mbali zaidi na kubainisha mbinu zinazoweza kufanya mkoa wa Njombe kufanya vizuri katika uzalishaji bidhaa bora na kuwa kinara wa ukusanyaji wa mapato, kuwa ni pamoja na kuanzisha viwanda vikubwa na vyuo vikuu.
Mi kwa jina naitwa Sada Msangi, nimekuja kwenye semina ya ujasiriamali. Vitu vya msingi ambavyo naona sisi wanasemina ambavyo tutakuwa tumeondoka navyo, kwanza kuna kitu kinaitwa barcode.
Tudanganye tu.
Wakati hiyo barcode ni alama ambazo zinawekwa kwenye bidhaa na kufanya bidhaa ile uweze kuuza kimataifa na kufanya bidhaa yako iwe na thamani ya kuwa kwenye masupermarket, sio kwenye magenge na kwenye maduka tu madogo madogo. Na kitu kingine kizuri ni jinsi ya kurasimisha bidhaa, kwamba ni lazima uweze kuipa jina ya bidhaa yako, anwani na jina la kampuni yako na mahali inapopatikana na jinsi ya kuweza kupaki na vifungashio ambavyo unakuta lazima kiwe na bunch number na mahali ambapo bidhaa inapotoka na vitu gani ambavyo viko ndani ya ile vifungashio. Kitu kingine ni jinsi ya kuweza kubadilishana uzoefu, kwa sababu tumekutana wengine wanatengeneza waini, wengine wanatengeneza sabuni, wengine wanatengeneza sabuni za maji, wengine wanatengeneza vyakula aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri hata kama ulikuwa huna idea kabisa, unaweza kujifunza, na kwa vile wanawake sio wachoyo, basi tutaeleweshana na tunaelekezana. Na kitu ambacho kimeweza kutusaidia sana ni kitu cha barcode, kwamba unaweza kupata barcode unatumia gharama kubwa, lakini sisi kwa wanasemina tumefanyiwa kushushiwa kiwango kidogo. Kwa hiyo tumehamasishiwa pale, kwa hiyo kila mtu atapata barcode yake na maisha ya biashara yataendelea. Na hawa TWCC ambao wanashughulika na kuhamasisha wanawake kibiashara wamefanya kitu kizuri sana. Kwa kweli maisha au biashara ni watu, na ni lazima pawe na watu wa aina mbalimbali wenye tamaduni mbalimbali. Kwa mkoa wetu wa Njombe, ili ukae mkao sasa wa kibiashara, kielimu, kijamii na mafanikio ili yaweze kuwa makubwa, ni lazima pawe na elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali iweze kuhamasisha au kusababisha kuweza kufungua kuanzisha chuo kikuu chenye fani mbalimbali, fani za kilimo, fani za ualimu, fani za masuala ya ufundi stadi wa hali ya juu kabisa, na ikiwezekana waweke chuo kikuu ambacho watachukua digrii ya kwanza na digrii ya pili, na watu kutakuwa na mwingiliano mkubwa, na hizi fursa zilizopo za mazao kama ya maparachichi na nini utakuta yamefika mbali sana, viazi, strawberry, ni vitu vingi mno vinapatikana Njombe. Kwa kuwa sasa swala la mwingiliano wa watu wenye elimu mbalimbali au watakaopata elimu mbalimbali unakuwa haujakaza, ndio hapo changamoto inapokuwa, yani amsha amsha ile haijakaa vizuri.
Kwa majina naitwa Peres Ezekiel Kabe, natokea kikundi cha Rudapea Makambako.
Seti nenda kashika. Tete upuzi hapa.
Kikundi chetu kinajishughulisha na usindikaji wa mboga mboga na matunda, keki na mapambo. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye biashara yetu, biashara yetu haina barcode, haina TBS.
Huyu jamaa huyu.
Bado hatujakidhi vigezo, ila bado tunaendelea kufuatilia.
Na hiyo imekuwa ikiwakwamisha kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana kwa sababu bado ni wachanga.
Na pengine baada ya kupatiwa mafunzo unaonaje labda?
Mafunzo haya yameniwekea uwezo mkubwa na nimejua kwamba napata njia gani ya kupita kwamba nifikie barcode, nifikie na TBS.
Lakini mlipewa fursa ya kusajili kwa gharama nafuu, hiyo unaionaje?
Hiyo nimeiona kwangu kwenye kikundi changu au mimi Nimeiona ni nzuri sana, kwa sababu hii ni ofa ambayo hatukutegemea kama tunaweza tukapata unafuu huu.
Unadhani mafunzo kama haya ambayo mmeyapata jana na leo yanatakiwa yafanyike mara ngapi ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wajasiriamali wote mmekuwa mpo katika mstari ambao unatakiwa?
Kwa mafunzo haya mimi napendekeza kwamba yafanyike hata mara tatu kwa mwaka, ili watu waendelee kukumbushwa mara kwa mara, ili wajue kwamba bidhaa wanazozitengeneza kwamba hazijakidhi vigezo, ili kusudi wakidhi vigezo, kwa sababu wakiwa wanarudiwa mara kwa mara unakumbushwa zaidi.
Kumbushia tena majina yako.
Kwa majina naitwa Peres Ezekiel Kabe.
Mkurugenzi wa Chama cha Wafanyabiashara Tanzania Mwajuma Hamza anasema kuwa lengo la semina hiyo mkoani Njombe ni kuhakikisha Watanzania hususan wanawake wanazalisha bidhaa bora zinazoweza kushinda sokoni, hasa kwa kuzingatia ubora na usalama wa watumiaji au walaji.
Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Njombe, kuanzia ofisi ya katibu tawala wa mkoa kwa namna ambavyo wameweza kushirikiana na sisi katika kuandaa mafunzo haya ambayo tumeweza kuyaendesha kwa siku mbili hapa na kumaliza salama. Lakini pia ni washukuru pia washiriki na wadau wote, lakini pia waandishi wetu wa habari ambao wamekuwa na sisi kwa siku hizi mbili mkikava matukio ya shughuli hii kubwa ya wanawake. Pia niseme kwamba tumehitimisha mafunzo haya, lakini pia tumefanikiwa kufanya uchaguzi na kupata viongozi wapya kwa ajili ya chapter yetu au tawi letu la Mbeya hapa. Tulikuwa na uongozi, lakini pia kitu kikubwa ambacho tulifanya ni kuimarisha uongozi wetu wa hapa Njombe ili waweze kutekeleza majukumu vizuri ya kuweza kusogeza karibu fursa kwa wanawake. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa na tumepata viongozi wazuri sana pia wenye biashara za mfano. Kwa hiyo tunategemea kwamba chama sasa hivi TWCC Njombe itafanya vizuri sana na itakuwa kiungo na kuunganisha wanawake wote wa mkoa mzima kwenye kutoka wilaya zote na kuwaleta pamoja kuhakikisha wanapata fursa vizuri na kuzitumia.
Hapa wanawake wako 100 tu, labda wanaweza kuongezeka mpaka kufikia ngapi na watanufaika na fursa zipi hasa?
Asante sana. Tunategemea kwamba tutaweza kupata wanachama pia wapya hapa, lakini pia tutaendelea kutoa elimu ya ujasiriamali hapa na tunategemea kuwa na program nyingine ambazo tutatekeleza kwenye mkoa huu zikilenga kuwezesha wanawake. Lakini pia kama tunavyofahamu, Njombe kuna fursa nyingi sana. Sasa hivi kuna fursa ya kilimo cha parachichi na sisi tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na cluster ya wanawake kwenye fursa hii na ili wasibaki nyuma. Lakini pia tunaona kuna fursa za kilimo, mazao mbalimbali ikiwemo chai na kadhalika. Lakini pia kuna fursa nyingi kwa wanawake ambao wanataka kuwa wazalishaji kwa sababu malighafi zinapatikana hapa hapa. Kwa jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba wanawake tunawaleta pamoja, tunawajengea uwezo waweze kufanya biashara, waweze kuzalisha, lakini pia waweze na kuonyesha njia wapi masoko yanapatikana, mbinu ni zipi za kutafuta masoko na waweze kunufaika na fursa mbalimbali.
Semina kama hizi kwa wakulima na wafanyabiashara mkoani Njombe zimekuwa zikifanyika mara nyingi kwa lengo la kuhakikisha mkoa unakuwa na watu wenye uelewa mkubwa wa kiujasiriamali na kibiashara.
Tuko katika shirika, katika mambo ya trade na WTO. Sasa katika sheria za biashara WTO, katika sheria za vyakula FAO na shirika la afya WHO lina sisi ni wadau, tunakaa na tunatunga sheria, tunasaidia kubadilisha sheria na tunasaidia kuongeza kuchukua zile sheria zilizotungwa kuzileta nchini. Kwa hiyo kwa serikali, ushauri wangu ni kwamba kuhamasisha usalama na ubora wa vyakula au food safety kueleweka katika ngazi zote, kuanzia mkulima, msafirishaji, mnunuzi na mpaka yule anaye watu kwenye hoteli. Tuna mahoteli ya kitalii, tuna ndege za usafirishaji, lakini nini ndege, vyakula vinachukuliwa wapi? Nchi za jirani. Kwa nini zisichukuliwe Tanzania? Tuna kitu gani hakiko sawa? Kwa nini vyakula tunazalisha vinaishi kwa muda wa wiki tatu au vinaishi kwa muda wa siku 5? Tunaweza tukaongeza mlolongo wa thamani tukizingatia mazingira ya usalama na ubora wa vyakula, uzalishaji bora, good hygiene practice, good manufacturing practice na full HACCP systems. Kwa hivyo nadhani zinaweza serikali ikisaidia inaweza ikasaidia Tanzania ikaingia kwenye mfumo wa dunia.
Fursa nyingine zinazotazamiwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi mkoani Njombe ni pamoja na kilimo cha zao la vanila, makademia na hata uchimbaji wa madini. Njombe, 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 mkoa wa fursa za kipekee duniani.
Na hii ni Njombe TV.